Habari. Mimi nimekuja hapa kwa nia ya kusupport ndugu zangu ambao wamenialika nishiriki nao katika jambo la faida kwa vipaji vya vijana na watoto wetu na ndugu zetu, lakini katika kuongeza nafasi za watu kuweza kujiajiri. Mungu anapokujalia kitu anafanya kwa madhumuni yake na kwa sababu zake. Chochote kile atakachokupa Mungu. Ukishaona kuna kitu Mungu kakupa, basi ana sababu zake. Lakini moja ya sababu ambazo ni mama kabisa kabisa ni kwamba ulicho nacho alichokujalia Mungu, manake saidia na wenzio. Mimi kazi yangu wote mnaijua, lakini niliombwa na wenzangu hawa nije niwe mgeni katika kuitambulisha kampuni yao, lakini kutambulisha wasanii wao, lakini na kusupport kazi hizi ambazo wenzetu wanafanya. Ukikaa kwenye mpira au kwenye siasa au kwa jambo lolote lile, unao wajibu wa kusaidia na watu wengine kufikia katika malengo yao. Hawa ni vijana wanapambana. Bahati nzuri Karen yeye hata hatukuwa tunafahamiana, lakini alinitumia message WhatsApp akajitambulisha, akaniambia kaka, naomba nikupigie na jambo tusaidie. Of course leo nilikuwa na kisafari kidogo, lakini nimekisogeza mpaka mchana ili niweze kuwa support wenzangu katika jambo jema. Amekuja na msanii wao Twisco, naomba mwa support. Unajua sanaa ya mziki imeongeza sana ukuaji wa ajira katika sekta binafsi. Watu wamejiajiri sana. Tunapoteza nguvu kazi kubwa kwa ajili ya madawa ya kulevya, kwa ajili ya shughuli nyingine za kijingajinga, lakini wakijiingiza kwenye usanii, iwe movie, iwe ufinyanzi, iwe bongo flava, ile nguvu kazi ambayo inakwenda bure mtaani inakuja kuokoa nchi na kuwaokoa wenyewe. Leo asubuhi nilianzia pale Dizzim, walikuwa na launch TV yao na vipindi vyao. Sana wasanii pale nimemkuta mdogo wangu Zuchu. Kaambia Zuchu bahati nzuri amesoma, ni classmate wa mke wangu. Nikawa namwangalia nasema mabinti kama hawa wako wangapi hapa? Ambao wako mtaani wanafanya shughuli nyingine tu za ajabu ajabu. Lakini leo Zuchu kwa kufanya kwake usanii anajisaidia yeye, anaisaidia familia yake na anaajiri watu. Wale wacheza show wake, si DJs wake, wale wote wamepata ajira. Huyu leo akikua, manake akishakuwa mkubwa anaajiri watu, atakuwa na managers, atakuwa na nini. Kwa tutatengeneza soko kubwa la ajira. Hakuna, unajua watu wanadhani ajira ni lazima uajiriwe. Hapana. Ajira asilimia wanasema 70 ya watu wanaokuwa katika ajira, basi asilimia 70 ni watu waliokuwa katika ajira binafsi, ndio hawa. Kwa mimi nimekuja kuwa support kama mdau, lakini kama brother, na nitawa support fully, na kwa maana ya kampuni, lakini na kwa maana ya wasanii. Napenda wasanii underground wakue, yani tuwe na kina Diamond na Alikiba wengi. Ukishazalisha hao wengi, Manake unakuwa na taifa ambalo lina vijana ambao wanajitambua, vijana wajiajiri, wanaajiri watu, wanaajiri watu wakubwa tu, wanaajiri watu wakubwa tu wenye akili zao, kwa sababu ya kazi ya mziki. Ile mziki wa kizamani kwamba unapiga uende kwenye show, wanamziki baadaye wanapewa asante bia au shilingi 2000 3000, haipo. Hao wanatafuta hela. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wanahabari wenzangu, tuwasupport hawa, tuwashike mkono, na Mungu akijalia mwaka huu kwenye show ya Simba Week tutatumia vile vile wasanii wengi ambao ni wanaokuja coming underground, kabla yule ambaye tutamtangaza wakati huo. Lengo ni kupromote sanaa ya muziki. Lakini la mwisho niwashukuru kwa muda wenu, na nimefurahi kuwaona ndugu zangu wanahabari wenzangu mkiwa na afya njema, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana Kigoma. Asanteni.
Kwa ni artist ambaye ana uchu wa kuhitaji kufanikiwa kwa kile ambacho anachokifanya, na tumekuwa tukisaidiana naye kwa muda mrefu sana kwa hilo. Na hata baadhi ya wadau ambao nimewahi kuwasikilizisha nyimbo za Twisco za zamani, achana na hizi ambazo wanafanya chini ya watu ambao wako serious, zile ambazo tulikuwa tunapigiana tu simu, brother sikiliza hii, ni walisapoti sana talent ambayo anayo kijana kwa 100% na zaidi. Kwa hiyo nilivyosikia kwamba Katemi na timu yake wamemjoin, mimi nilifurahi. Baada ya kupata hiyo taarifa nilipokuwepo nilifurahi sana, nikaona sasa ni ile time ambayo vitu vingi vilivyokuwa nyuma ya pazia kumhusu Twisco vinakwenda kuonekana kwenye jamii ya Watanzania, wana Afrika Mashariki na ulimwengu kwa ujumla. Najua kauli yangu mara nyingi ni kauli ambayo watu huitumia kama kauli ya kurejea, lakini naomba, mpaka nasema naomba, manake ni nimeshamuona huyu mara nyingi sana, mara nyingi mno, yani siwezi kuelezea ni mara ngapi nimemuona akinionyesha uwezo ambao anao mbele yangu. Naombeni ndugu zangu waandishi wa habari, sisi ndio kamati ya nani aende nani abaki. Huwa hakuna njia nyingine ya kuwafikisha watu wanapoelekea isipokuwa kuzitumia medias, na medias ndio sisi. Ndio maana kuna baadhi nimewapigia simu mimi mwenyewe kuwaomba waje, wanaelewa. Mimi mwenyewe nimewaomba mje. Kwa hiyo tumshike na twende tukaongeze soko au tukatanue wigo wa soko la ajira nchini, kwa sababu leo hii tuna watu wanne hawa, kesho tutakuwa tuna watu kama 12, 15. Katemi Empire wana artist mwingine, maanake ni kama kila msanii atakuwa na timu ya watu 6, 7 ndani ya mwaka huu peke yake wanaweza wakaajiriwa hata watu 15, 20. Lakini ili afanikiwe hayo, lazima ndugu zetu wanahabari mutushike mkono na mumsapoti na muwasapoti kwa 100%. Mimi niwashukuru sana, na ninajua tutaenda kufanya hiyo kazi kwa moyo mmoja, kwa sababu ndio shughuli ambayo tumekuwa tumeifanya siku zote. Asanteni jamani, mimi sina mengi kwa leo.
Halisi naitwa Juma Omar, ila kwa jina la kazi natumia jina la Twisco. Cha kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa kutupa afya kufika eneo hili hapa kwa pamoja. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Cha pili napenda kutoa shukrani za dhati kwa brother Haji Manara kuacha shughuli zake na kuja kutuunga mkono. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwangu na kwa management yangu pia. Sitakuwa na maneno mengi ya kuongea isipokuwa leo kuna mambo mengi makubwa ambayo yanakwenda kuhappen. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano kama ushirikiano ambao umejitokeza sasa hivi hapa kukutana. Tuna project tunakwenda kuiachia, I mean video. Kwa hiyo nitahitaji support iendelee. YouTube kunatumia Twisco Official, Instagram kote natumia Twisco Official. Kwa hiyo sitakuwa na mambo mengi ya kuongea, ila naomba tu support iendelee. Nashukuru sana. Kitu kimejificha kwenye bonde la msitu.
Sio kitu cha A-Town, sio kitu cha Moro. Nikiwa na kitu wananifollow, silali doro. Yeah, stay tuned, au sio bana? Leo tuendelee kusubscribe, kulike, au sio bana? Kwa sababu kuna jambo moja kubwa sana ambalo lina happen, au sio bana? Ciao.
Nyimbo yangu mpya tarehe 26.
Wala sasa mbili.
Tumemaliza jamani.